Hey, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko fresh kabisa. Kazi yangu mimi ni kukupitisha kwenye kile ambacho kimeshika kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika anga la kimichezo kwa upande wa Instagram. So tulishuhudia jezi za Yanga zikitoka, uzi mpya wa Yanga ukitoka na mashabiki waliupokea kwa mikono miwili. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana katika kununua jezi hizo za wananchi. Lakini siku mbili nyuma, nikikurudisha kwenye ukurasa wa Instagram wa mbunifu wa jezi hizo ni Sheria Ngowi. Yeye aliposti kipande kidogo tu cha jezi za rangi ya kijani ambayo ilionyesha majina ya wachezaji kama ambavyo unaona hapo, na kuandika caption ambayo inasema heshima ya kipekee iwaendee wachezaji wote na benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu kwa kuifikisha timu yetu ya Yanga kwenye michuano ya CAF. Tunaheshimu sana mchango wenu na ubunifu huu wa kipekee niliudedicate kwenu kama asante kwa heshima kubwa mnayoletea klabu hii kongwe barani Afrika. Mbunifu Sheria Ngowi. Kama ambavyo unaona, hii ilikuwa ni kama nukuu kutoka kwenye sehemu moja ambayo alizungumza Sheria Ngowi binafsi. Mbali na hivyo, tumeona comments nyingi zikimiminika katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwemo comment ya mchezaji wa Yanga ambaye ni Skudu Makudubela. Hii aliweka emoji ya moto huku akipigia makofi kwa maana ya kwamba ameappreciate kile ambacho amekiandika na amekifanya Sheria Ngowi. Huku comment nyingine zinasema Makudubela huyu anasema hongera sana brother Sheria Ngowi. Huyu anasema karibu Simba angalau na sisi tutambe. Hizo ni comment za mashabiki, wameonekana kukubali kile ambacho amekitengeneza Sheria Ngowi na kukiwasilisha kwa wananchi, na kama wananchi wamekipokea na wamekikubali. I say, wewe kama mwana michezo na mfuatiliaji wa kabumbu, unampa asilimia ngapi Sheria Ngowi kwa ubunifu na akili kubwa aliyoitumia katika ubunifu huu wa jezi za Young Africans? Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV.